Mimi sina kiburi, mimi ni mfanyabiashara. Yeah, mimi ni mfanyabiashara. Mimi nimekuwa, naweza nikasema mimi nimesha invest sana pesa nyingi kwenye mziki.
Clyde.
Kila mtu anasema Shebby ana kiburi sana. Kwako wewe unaipokea vipi?
Mimi sina kiburi, mimi ni mfanyabiashara. Yeah, mimi ni mfanyabiashara. Mimi nimekuwa, naweza nikasema mimi nimesha invest sana pesa nyingi kwenye mziki kuliko ambayo imerudi. Kwa hiyo mimi ni mkali kwenye kazi yangu kwa sababu mimi mwenyewe ndo najua natoa wapi pesa ili nifanye nini na nafanya hivi kwa ajili ya mziki, najinyima hichi najinyima hichi ili mziki wangu uende. Kwa hiyo lazima niwe mkali. Kwa hiyo ule ukali nadhani watu wanauchukulia kama mtu mjeuri, lakini no, mimi nakuwa tu strict kwenye kazi yangu kwa sababu najua Shebby Medicine jina hilo nimelitoa wapi na mpaka palipofika nishapitia vitu vingapi, nimeshajitoa vingapi ili nifike hapa. Kwa hiyo ni ule tu tuseme tu ile serious kidogo kwenye kazi yako ndo nadhani ndio watu wanadhani kila bado.
Sawa, kwamba umeweka noti nyingi sana kwenye mziki alafu unaona haijarudi vile ambavyo inatakiwa. Inawezekana pia ikawa ni sababu ya kutofanya yani poa sana na watu ukiweza kufanya nao kazi, yani kukaa nao muda mrefu. Inawezekana ukaona bana hawa mimi kama hawana misingi yangu, hawana tupa.
Kiukweli mimi nilishai kufanya kazi na kampuni moja tu, lebo moja tu ambayo actually ni kampuni, haikuwa ni lebo. Wao ndo nilifanya nao kazi na imagine nimeingia nao, nimeanza kufanya nao kazi, nimekaa nao mwaka mzima bila kutoa kazi yoyote. Wakawa wanakataa shows, wanafanya nini. Lakini mimi nilikuwa nimeamini kwamba okay, wananikuza. Si ndio? Lakini nilikaa mwaka mzima bila kutoa kazi, yani ile nakubali kwamba okay fine school. Lakini at the end of the day hatujafikia kokote, yani mambo yameenda tofauti. So hebu imagine kipindi kile labda ningekuwa tu mwenyewe mwaka mzima nisingeweza kukaa hivi hivi. Umeona? Kwa sababu kipindi mimi niko nao nilikuwa nakatazwa hata kutoka nje, you feel me? Kwa hiyo nikawa si interact na watu, napo watu wengine sasa wana sometimes kwa sababu kuna shows zilikuwa zina wanani watu wanaomba, wanawaomba, wanakataa. Kwa hiyo mimi sasa pia hapo kipindi kile ndio watu wanaona kama mimi labda mjeuri, lakini kumbe kuna watu wengine ndo wapo chini, yani wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi ninaweza nikasema kwamba at the end of the day mtu tu kuwa serious na mchongo wako, yani kuwa tu serious na mchongo. Tofauti na hapo, yani watu wataanza kusema sijui nini discipline, sijui nini, there's no way. Lazima mtu uwe serious ili mchongo yani uwe in a straight line. Yani hata business nyingine ziko hivyo.
Clyde.